Tunaendelea na ujenzi wa daraja la BUSISI Kigongo lenye urefu wa kilomita 3.2 kwa gharama ya bilioni 700. Daraja hili ni refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki, na tumejenga kwa fedha zetu, hatukukopa kwa mtu yoyote, kwa sababu Tanzania ni tajiri. Tumebana fedha za mafisadi, fedha zimepatikana, tukasema ngoja tukajenge daraja la mfano, na daraja hili ndio litautengeneza mji wa Sengerema. Ninawaambia ukweli, kwa sababu likishakamilika lile daraja, nyumba zitaungana kutoka Sengerema mpaka BUSISI. Ninyi ni mashahidi, watu watatoka hata nje kuja kufanya utalii pale, hata wanaotaka kufunga ndoa bakayo funga ndoa madaraja ka thamani kutelimera. Nasema uongo ndugu zangu wa Sengerema? Ndorore na mnya wako kujoka yere chizae na watarakuleka. Sengerema oye! Fedha hizo zilizotolewa kwenye daraja hilo bilioni 700 si kidogo. Hakuna mtu aliyetegemea tangu tupate uhuru, tangu dunia iumbwe, hakuna mtu alitegemea tutatengeneza daraja hilo. Hakuna. Na ninyi wananchi wa Sengerema ndio mashahidi wa kwanza, kwa sababu kazi imeshaanza, mumeshaanza kuona na mabadiliko makubwa yanayojitokeza pale. Ndiyo maana ninawaomba tena kura. Ninawaomba ndugu zangu kura wa Sengerema. Mradi kama huo wa mabilioni 700, mkimleta mtu mwingine ambaye hajui hata fedha atazitoa wapi, anaweza akayatoa yale machuma akaenda kuuza scraper. Ninawaambia ukweli. Na bahati nzuri ndugu zangu, uongozi haujaribiwi. Huwezi ukajaribu uongozi katika miaka 5. Zipo nchi zilizojaribu kujaribu uongozi, madhara yake mliyaona. Uongozi haujaribiwi. Uongozi haujaribiwi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nasema wana Sengerema, mimi mtoto wenu, na bahati nzuri daraja lile halitakuwa la CCM tu, hata Chadema watapita, Kafu watapita, ACT watapita, NCCR Mageuzi watapita, CCM watapita. Kwa nini mninyime kura? Wangapi mtanipa kura? Kweli kweli mtanipa kura ndugu zangu? Watu wa Sengerema wote mtanipa kura? Wa vyama vyote mtanipa kura? Wa dini zote mtanipa kura? Wa makabila yote mtanipa kura?